Ndugu wanafamilia, Wanachunya, poleni sana. Ndugu zangu Wanachunya, leo tumekusanyika kwenye safari ya mwisho kumsindikiza ndugu yetu Sauli. Sauli amelala usingizi wa milele. Sauli ni baba, Sauli ni mume, Sauli ni rafiki, Sauli ni mdau. Lakini leo safari yake imeishia hapa ambapo sisi tumekusanyika. Poleni sana. Kibinadamu kifo kinauma, na hasa aina ya kifo ambacho ndugu yetu kimemkuta. Ni kifo cha kikatili, ni kifo chenye mateso ndani yake. Baba mchungaji kwenye neno lake amezungumza mengi akituasa juu ya umauti. Yote aliyoyasema tuyachukue. Na neno kubwa zaidi ambalo tulibebe ni namna gani tujiandae. Maana yake hatujui siku wala saa. Kifo ni wakati wote kinaweza kikatukuta. Lakini jambo la pili, asilimia kubwa sisi sote hapa tunamfahamu Sauli. Tumekuwa naye, tumeishi naye. Sauli alikuwa na roho ya kipekee. Aliweza kusaidia mtu mmoja mmoja, aliweza kusaidia makundi, aliweza kuisaidia jamii. Tukisema kila mtu tumpe nafasi ya kuelezea mazuri ya Sauli, hatutaweza kumaliza. Jambo kubwa tu ambalo liko mbele yetu, tuyabebe yale mazuri ambayo alikuwa anayafanya na kuyaishi, tuendelee kuyaishi, ndio itakuwa namna bora na nzuri ya kumwenzi ndugu yetu Sauli. Lakini pia Sauli kama kijana mwenzetu, maisha yake bado yataendelea kuwa funzo kwetu. Kwa umri wake alioishi, tumeona namna ambavyo alikuwa ni mpambanaji kwenye maisha, mtu ambaye alikuwa hayuko tayari kukatishwa tamaa, na tumeona mafanikio ambayo ameweza kuyafikia. Sisi kama vijana, sisi kama Wanachunya, tuna somo kubwa na zuri la kujifunza namna ya kupambana kwenye maisha. Na sisi tuendelee kumwenzi kwa kuendelea kufanya kazi, kuendelea kujituma, kuihudumia jamii. Ndivyo huko aliko na yeye ataendelea kuishi kwa amani zaidi. Sauli pia alikuwa ni mpenda maendeleo. Mara ya mwisho nimezungumza naye, tulizungumza habari ya maji. Na tulikuwa tunazungumza habari ya ukarabati wa tanki la maji hili hapa. Hii yote tunaonyesha namna gani ambavyo alikuwa anaigusa jamii. Na mimi katika kumwenzi, tunajua Chunya tuna changamoto ya maji. Pamoja na kelele na namna ambavyo Wanachunya tunataabika, tutaendelea kumwenzi kwa kuhakikisha kwamba Chunya tunapata maji safi na salama muda wote. Ndugu zangu Wanachunya, jambo la mwisho nitoe wito kwa watumiaji wa barabara zetu. Amezungumza hapa kiongozi wa LATRA. Serikali inafanya mambo makubwa na mazuri na tunaona barabara zetu zinakuwa nzuri, lakini matumizi ya barabara zetu si sahihi. Matumizi ya barabara zetu yanakatisha uhai wa wananchi wengi wa Tanzania wengi, na mmoja kati ya wananchi hao waliokatishwa uhai yao ni ndugu yetu Sauli ambaye tunamsindikiza siku ya leo. Niwaombe watumiaji wa vyombo vya moto, lakini na watumiaji wa barabara wengine kwa ujumla, tuongeze umakini tunapokuwa barabarani. Tujue kwamba unapofanya jambo ambalo halina umakini utapelekea umauti na wakati mwingine ulemavu. Tuendelee kuifariji familia, tuendelee kuipa pole familia. Maisha ya Sauli Yametupa funzo kabla hajafariki, lakini baada ya msiba pia kutokea, kuna mafunzo ambayo tumeyapata. Niwaombe wanachunya, kama ilivyo utaratibu wetu tuliokuwa nao, tuendelee kushirikiana kama ambavyo wengi tulijitokeza siku ya leo tuifariji familia hii. Nitoe pole sana kwa wanachunya wote, nitoe pole sana kwa familia, na Mungu aendelee kuibariki. Poleni sana.
Karibu Anna Lambilambi, naomba tupige makofi matatu mazito kwa mheshimiwa mbunge wetu. Asante sana.